Uwanjani na kama wao jinsi wanavyozungumza maneno mengi kwamba tunabebwa sijui nini, lakini sasa cha kushangaza na cha ajabu ukiwaangalia hao wao wenyewe kipindi wanaongoza watuongoza si pointi 10, hawajazungumza kama kuhusiana na marefa labda kama wanatupendelea, lakini sasa baada tu ya kuona pointi zile zimeshuka wamebakia na pointi 5, basi wanazungumza mambo mengi kuhusu timu yetu.
Yanga wanadonoa sasa hivi.
Sasa hivi bwana, kwa kweli hamna kitu chochote.
Yanga wanatetema.
Wala hamna kitu kabisa. Yaani kwa kweli hamna kitu, hamna kitu kabisa.
Yaani umeona Fiston Mayele.
Mayele ni mzuri sikatai, lakini sasa kwa sababu Mayele sio kama anacheza peke yake mpira, maana kwamba timu inapokuwa haifanyi vizuri basi na hata yeye hawezi kufanya vizuri. Unaona kama mechi ile ya na Mbeya City. Ulimuona Mayele alikuwa hajaonekana, umeona ni mzuri, lakini sasa kama anakosa kampani hawezi kufanya kitu chochote, umeona, lazima wamsaidie. Umeona, na ukiangalia ligi hii sasa hivi ni ngumu, umeona ligi ngumu tena sana, kwa sababu ukizingatia sasa hivi wadhamini hao wamejitokeza kwa wingi kama mnavyoona, umeona bwana. Na ukiangalia ligi naye wachezaji wakati mwingine majeraha mbalimbali wanapokuwa wamepata, basi unakuta ile kasi ya timu inakuwa inafanyaje, inakuwa inapungua. Lakini mimi nasema kwamba ligi ya sasa hivi ya upinzani sana. Yanga wasichukulie kwamba kama siku zote au miaka yote kwamba kukimbilia katika marefa, kwa sababu unapowazungumzia marefa muda mrefu unakuwa unawekea tension kubwa sana ya kutokujiamini. Kwa hiyo
Yanga hii ya Mayele unaiona msimu huu wana nini ambacho wanaweza wakafanya kitu mpaka msimu huu?
Yanga kama nilivyosema mara kwanza, Yanga ni nzuri. Yaani Yanga ni nzuri sana, sio siri. Lakini sasa ligi ina safari ndefu sana. Yaani ligi kama unavyoona sasa hivi hapa msimu hii raundi ya kwanza ndio inaishia hii. Sasa maana tuna raundi nyingine inakuja sasa hivi. Na kama vile tunaanza tena ligi. Sasa wasijiachie sana wakasema kwamba wakataka kuegemea sana zaidi kwa marefa, hilo litawaumiza sana. Yaani atakiwa wapambane kwa sababu sasa hivi ligi ngumu. Kwa hiyo mimi ninachopenda tu kuwaasa hao wana Yanga wajipange, huenda wakaja kufanya kitu, lakini kwamba mbele ya Simba ambayo inafanya vizuri kimataifa, kazi wanayo ese.
Kazi ipo.
Kazi ipo.
Simba hii kuizuia.
Kwa Simba hii hatari sana, na kuzingatia Simba kimataifa, wafanyagi masiala.
Simba haizuiliki.
Wapi hawazuiliki tena, ashikiki tena sana, kwa sababu wewe unaona mwenyewe juzi hapa wachezaji kibao walikuwa wapo mechi ile ya kimataifa tumecheza wale jamaa wale.
Simba haishikiki.
Alikuwa yupo nani, Morrison hayupo, Dilunga hayupo, Mugalu hayupo, Kibu hayupo, Chama yupo, Tadeo Lwanga, yani wengi sana walikuwa wapo, lakini umeona tulichofanya.
Chris Mugalu, Chama, Dennis, Tadeo Lwanga
Yani kuonesha kwamba Simba kimataifa wako makini sana.
wako vizuri.
Wako vizuri, na safari hii tunaweza tukaingia hata nusu finali.
Yanga wanajinasibu kwamba msimu huu wakichukua ubingwa ama wakichukua shirikisho, msimu ujao wa kimataifa wao wanapeperusha bendera.
Sasa wale hata kama wakishiriki wanaweza wakashiriki, lakini sasa wanakuwaga wajipaga hasara kwa sababu wanakuwa hawafiki sehemu yoyote, umeona? Yaani hawafiki sehemu yoyote. Sasa hiyo nayo inakatisha watu tamaa. Unajua lengo la klabu ili ionekane iwe bora, iwe kisamani kifedha na kilema ifanye vizuri kimataifa. Sasa kama kimataifa wafanye vizuri, hauwezi ukawa wewe ni bora kifedha, yani kisamani ya klabu haiwezi ikapanda kama ufanye vizuri kimataifa. Lazima ufanye vizuri kimataifa ndio ili mradi ufanyaje, ndio uonekane wewe bora.
Simba hii leo inacheza na Ruvu Shooting.
Na Ruvu Shooting sasa.
Sababu anasema ujiandae kupapaswa.
Yule Masau Yesu namsikia hapo rojo zake anapokuwa anazungumza, anavyokuwa anazungumza. Yaani anakuwa anazungumza lakini kwamba anakuwa yani unamuona kabisa kwamba huyu damu nyekundu.
Mnyama.
Yule unamuona hata anapokuwa anazungumza tunamuona bwana.
Kwamba ni mnyama.
Yule damu tu. Unaona, sasa leo hatoki.
Mnyama kugaragara.
Leo hatoki. Morrison leo yupo. Morrison.
Wanasema kwamba leo ndo wanaenda kuweka historia. Wanaenda kuangusha kabati leo.
Sana. Na nahisi hii mechi bila shaka itakuwa kwa Mkapa naona.
Leo
Yeye hawezi kutoka pale. Yaani ule ndio uwanja wa Chama. Uwanja wa Bwalya. Umeona bwana? Uwanja wa nani Mkude. Wala Mkude akicheza pale dimba la kati anakuwa hatari ule uwanja, hatari. Yaani sisi tunahitaji Simba tupate viwanja kama aina hiyo. Sio hivi viwanja vya mikoani vingine vibovu, vingine vinakuwa na maji hivi.
Afande wale.
Afande sio Wafande kawaida tu, umeona, kawaida tu.
Shooting.
Ni timu nzuri Ruvu Shooting, lakini sasa sio kwa Simba.
Hawakutishi.
Wanitishi kabisa, wanitishi.
Masabuli anasema leo lazima mpapaswe.
Masawile yeye ndo
Anakuja na kitu kinaitwa PTK.
Masawile ndo kazi sawa sawa, lakini Masawile ndo kazi yake, alishamzoea.
Sasa kuuta.
Unajua msemaji yeyote, si ndio? Msemaji yeyote ndio anavyokuwa, ndio anavyokuwa, ndio alivyojengeka hivyo. Unamuona hata Ahmed Ally alikuwa sio mzungumzaji kama sasa hivi, lakini kwa vile ni mzungumzaji kashakuwa wa klabu, mhamasishaji, kwamba lazima kuna wakati azungumzia mpira, kuna wakati maporojo kidogo na kuwepo ile ya mpira, lakini umeona.
Kwa hiyo ni haki. Simba leo Masabuli wajiandae, Ruvu Shooting wajiandae.
Leo ajiandae leo.
Simba anaenda kupapasa.
Sana leo. Sio kama Simba anapaswa. Yaani Simba anaenda kumpiga Ruvu Shooting. Tena sio moja, anaweza akala hata tatu akijichanganya.
Hiyo ipo kweli?
Na Chama leo ndani bwana, Morrison ndani. Bwalia, umeona bwana, nani Sako ndo kaumia, lakini Banda ndani.
Wote ndani.
Umeona wote ndani leo, Boko, Kagere wote wapo. Umeona. Kwa hiyo bwana ndio hivyo, mimi bwana ni mpenzi wa mpira, lakini mimi naipenda timu inayofanya vizuri na inayocheza mpira mzuri kama Simba. Simba anapiga mpira mzuri sana.
Yanga nao wanacheza mpira mzuri sasa hivi.
Yanga anacheza mpira wa matokeo zaidi.
Anaweka mpira chini.
Yaani yeye anataka apate matokeo kuliko mpira mzuri. Lakini Simba anacheza mpira mzuri na matokeo unayaona. Ndio inavyotakiwa timu. Sio kwamba unacheza tu mpira matokeo, kwamba na mpira mzuri uchezeke. Sasa naona misimu hii yote karibuni sisi ndio tunawakilisha Yanga. Na sisi tulikuwa tunatarajia kwamba tupate wakilishi hata watatu wanne ambao watakaenda kufanya vizuri kule nje. Umeona, lakini sasa Yanga kila akipata nafasi tukimbeba anaenda kule abebeki, afiki sehemu yoyote.
Abebeki.
Sasa inakuwa uwakilishi wake ni mdogo. Na wewe huwezi klabu yako ikapanda ikaonekana kwa Afrika ni bora kama hujafanya vizuri kimataifa. Na Simba sasa hivi inaonekana bora kwa sababu ya kufanya vizuri kimataifa. Umeona? Lakini sasa Yanga haiwezi kuwa nzuri. Hata ukiwauliza sasa hivi wana Yanga wenyewe wakijaribu kuifuatilia Yanga yao katika historia hapa, hauwezi kukuta kitu chochote.